Bwana awabariki sana na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaweza kuinuka. Tutaomba. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, leo hii tunakuabudu Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunatoa shukrani zetu na heshima. Tunasema wewe ni Mungu wetu na unastahili kila wakati. Asante sana Baba yetu wa mbinguni. Tunaona vile ambavyo Bwana unatuongoza katika njia hii. Tunazidi Bwana kupata ufunuo na mwanga zaidi, ili tuweze kugeuzwa kikamilifu na kufanana nawe, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi yako. Ndiyo maana tunakuja kila wakati ili tuweze kufinyangwa na neno lako Mungu wetu, tuweze kujitwalia kimo chako. Tusaidie Bwana kujilaza mbele ya uwepo wa jua la kiroho, ili uwezeshe haya mambo yote kufanyika, mambo ya kutukomaza tuweze kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba yetu, chunguza maisha yetu, na kila mahali ambapo utapata kitu ambacho ni kinyume na neno Bwana, utusamehe na ututenganishe na jambo kama hilo. Dhambi zote, mawaa yote Bwana, tutenganishe nayo. Tunajisalimisha mikononi mwako, nikiomba ya kwamba kila mmoja wetu apatikane daima katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Nayo mipango ya shetani dhidi yetu, ninaomba ya kwamba kila wakati uweze kuisambaratisha, uweze kuiangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie kupitia neno lako leo hii Bwana, tuweze kuimarika. Tunajisalimisha mikononi mwako na tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Mithali mlango wa 4. Mithali mlango wa 4. Tusome mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Nasema hivi: usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nao, usipite karibu nao, igeukie mbali ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya nuru siku ya leo. Nikisema siku ya leo simaanishi this material day, ati huu mchana ambao ulianza asubuhi. Ninaongea juu ya kizazi. Nikisema siku hapa, ninaongea juu ya kizazi hiki, na ningetaka kuangazia juu ya nuru katika hiki kizazi. Kuna nuru na kuna giza siku ya leo katika ulimwengu, na giza lililo katika ulimwengu ni totoro, ni giza totoro, na pia kuna nuru katika ulimwengu huu. Mambo haya yote mawili yanadhihirishwa katika utimilifu wake katika kizazi hiki. Juma unasema uovu wa kila kizazi unakusanywa katika kizazi hiki. Uovu wa kila kizazi kuanzia wakati wa Kaini mpaka siku ya leo, uovu huo wote unakusanywa katika kizazi hiki kwa sababu ni wakati wa mavuno. Na nasema nao uhalisi wa Pentecost wote unapatikana ndani ya biharusi siku ya leo. Kwa hiyo mambo haya yote mawili yanadhihirishwa duniani katika majira haya. Na tunajua ya kwamba nuru katika kila kizazi daima huwa tunasema hivyo, huwa tunasema ya kwamba katika kila kizazi Mungu aliahidi watu wake neno. Lakini neno haliwezi kuwa mwangaza isipokuwa lihuishwe na Roho Mtakatifu.
Na neno linahuishwa na Roho Mtakatifu katika mioyo ya watu. Sasa neno hilo likihuishwa na Roho Mtakatifu katika mioyo ya wateule wake linakuwa ni nuru ya ulimwengu. Wakati Yesu alikuwa hapa alikuwa ni nuru, na kabla ya Bwana Yesu alikuwepo Yohana Mbatizaji, alikuwa ni nuru kwa kiwango, lakini Yesu Kristo alikuwa ni ile nuru. Na Yesu alipoondoka, basi kanisa hapa duniani linachukua nafasi yake, kama vile ambavyo jua likitua nao mwezi unainuka. Maana jua ni mfano wa Kristo na mwezi ni mfano wa kanisa. Jua likienda chini, mwezi unainuka. Na wakati Kristo alipopaa, akashusha Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ili kanisa wasimame katika pengo la Kristo, wachukue nafasi ya Kristo hapa duniani, waweze kuwa mashahidi wake, waweze kumuonesha Bwana Yesu Kristo hapa duniani. Ndio sababu huwa tunasema kila wakati Yesu Kristo ni jana, leo na hata milele. Maana ijapo hayuko hapa na mwili, yuko hapa kwa njia ya Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa lake, kwa sababu ni kanisa lake ambalo tu linaweza kumuonesha Yesu Kristo hapa duniani. Kwa hivyo nuru ni wakati neno ambalo liliahidiwa linapofanywa hai katika moyo wa mteule. Na nje ya neno hilo ambalo limeahidiwa katika majira haya kuna giza totoro katika ulimwengu. Tunapoongea juu ya giza hapa, tunaongea juu ya giza la kiroho, ya kwamba watu wamezama katika dhambi kwa sababu ya kutokuamini. Wajua, nabii anafundisha katika ujumbe, dhambi moja moja sio dhambi. Tuseme mtu ni muuaji, anavuta sigara, ni mwasherati, mambo haya yote ni matokeo ya dhambi. Yeye ni mwenye dhambi na ndio sababu anafanya hayo. Na huwezi kumhubiria sheria ya kwamba aweze kuacha hili, aweze kuacha lile, aweze kuokoka, hawezi kuokoka kwa sababu ya kufanya juhudi kuacha hiki na kile. Ili aweze kuokoka, lazima shina hilo la dhambi liweze kuondolewa katika maisha yake, the root of sin. Na likiondolewa, hayo mengine dhambi moja moja, kwa sababu ni matunda, yananyauka yenyewe, kwa sababu bila shina hatuwezi kuwa na matunda ya mti. Na kwa hivyo nje ya neno ambalo limefunuliwa ni giza limejaa kule. Ndio sababu unaona watu wamekuwa waovu kiasi hiki, mauaji kila siku, mambo kama hayo, uzinzi, mambo ya Sodoma, mambo hayo yote yamejaa katika ulimwengu, na fashion za ulimwengu ni mambo kama hayo. Ni kwa sababu ya giza totoro lililo juu ya watu. Na nabii anasema uovu wa kila kizazi umeletwa katika kizazi hiki. Ndio sababu tunaona giza kiasi hicho. Na tukiongea juu ya nuru, hakuna watu ambao wanaweza kufanyika neno la Mungu isipokuwa wateule, wale ambao huwa tunaita mbegu za kiroho za Baba yetu. Ni wao tu wawezao kuwa neno la Mungu wakati wanahuishwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu wana uwezo wa kupokea uzima wa Kristo katika nafsi ili waweze kuonesha huo mwangaza. Si ajabu nabii akasema, msiweke tafsiri yoyote katika muhuri wa saba. Usijaribu kutafsiri kwa njia yako, kwa sababu majira yakifika, Mungu anajua wateule ni akina nani, ataenda kuwatafuta ili aweze kuwafunulia jambo hilo. Na hicho ambacho kilikuwa kimefichwa kiasi cha kwamba Mungu, nabii anasema niliona jambo hilo likiruka katika chumba changu kwa lugha isiyoeleweka. Jambo hilo ni hilo linakuja linawekwa katika moyo wa mteule. Na nabii anasema likiwekwa katika moyo wa mteule, ile picha Mungu alikuwa amekusudia inaanza kuonekana. Ndio sababu unaona Mungu ndiye huwa anajitafsiria neno. Na namna ya Mungu ya kutafsiri neno ni kudhihirisha kile ambacho alikuwa amekusudia. Alificha mpaka wakati wa madhihirisho, na hangefunua kabla ya wakati, kwa sababu kama angefanya hivyo na shetani aweze kupata wazo, basi anaweza kufanya madhara makubwa sana. Aweze kuiga jambo hilo, aweze kulipotosha, kulitafsiri vibaya, ili sasa wakati ambapo lile halisi litakuja, basi watu tayari wamechafuliwa katika nia zao. Ndio sababu Mungu anaficha mambo yake mpaka wakati unaofaa, ili shetani asiweze kupata wazo na kuleta madhara. Lakini wakati jambo hilo linaingia katika mwaminio, mwaminio ndiye tafsiri ya kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Yeye ndiye anakuwa tafsiri ya yale Mungu alikuwa amekusudia. Na wakati tunaona jambo hilo, tunaona hiki ndicho Mungu alisema habari zake. Kwa mfano, siku ya Pentecost Tunaona watu wakijazwa kwa Roho Mtakatifu wanaonekana ni kama walevi, wanatokea katika barabara. Baadaye tunaona ule umoja walikuwa nao na yale maisha walikuwa naishi. Mambo hayo yote ndiyo yalikuwa tafsiri ya Roho Mtakatifu ni nini akiwa ndani ya watu. Hiyo ndiyo tafsiri. Si mtu ajaribu kueleza lakini yeye mwenyewe hana ujuzi. Lazima iwe ni mtu ambaye jambo limetendeka ndani yake na linajieleza lenyewe hata bila yeye kusema mambo mengi. Kwa hivyo ni mteule peke yake awezaye kuwa neno la Mungu katika majira. Na ndio sababu Mungu amekuita uweze kuwa neno. Na nabii anasema mvuto wa tatu ni neno kufanyika mwili. Neno linafanyika mwili, huo ndio mvuto wa tatu. Mvuto wa kwanza tunajua ni Mungu alikuwa anatumia vipawa na wa pili ili kuweza kuvuta watu, lakini anavuta watu ajenge jukwaa. Watu sasa wamekuwa makini ya kwamba kuna kitu kinaendelea, ni jukwaa anajenga kwa sababu angetaka kuleta kusudi halisi baadaye. Na kusudi halisi ilikuwa ni kuleta mvuto wa tatu. Na nabii anasema katika ujumbe ambao unaitwa Watu wa Mafuta Wakati wa Mwisho, anasema mvuto wa tatu ulikuwa ni kufunua ile mihuri saba ili kufunua ukweli ama kweli iliyokuwa pale chini. The hidden truth, ukweli ambao ulikuwa umefichwa pale, ndio Mungu alikuwa anataka kufunua. Siri ya neno inafunuliwa na inakuja kwetu kugeuza mioyo yetu irudi kwenye imani ya baba zetu, na inatuandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Hayo ndiyo mafanikio ya huu ujumbe, kwa sababu watu kama wangesalia pale katika uponyaji, mvuto wa kwanza, mvuto wa pili, wasalie pale, hawawezi kuingia katika ahadi ya Mungu ya wakati. Na ndiyo maana juzi tumeongea juu ya ujumbe halisi wa Eliya nabii, ya kwamba alikuwa na ujumbe wa maandalizi, lakini kuna wakati alifika ili aweze kuingia katika ujumbe wake halisi ambao utageuza mioyo ya watoto irudi kwa imani ya baba zao, na ambao utaleta ukombozi wa miili yetu. Hakuja kwa sababu ya kuentertain, kutumbuiza watu tu wafurahie miujiza na karama ya ishara ama kipawa cha kuona siri za mioyo ya watu. Kusudi la Mungu ilikuwa ni aweze kuturejesha katika imani ya baba zetu na tuweze kuwa na imani ya kunyakuliwa. Kwa hivyo mwaminio halisi, kusema mteule, ndiye peke yake awezaye kuwa neno. Na unajua saa hii neno haliandikwi kwenye vibao vya mawe kama wakati wa Musa, kwa sababu pale liliandikwa kwenye vibao vya mawe na kuwekwa ndani ya sanduku la agano na kisha kuwekwa mahali patakatifu sana. Kwa hivyo neno watu walikuwa wanalisoma na mambo kama hayo, lakini Mungu anasema hivi katika Yeremia 31 ya kwamba wakati wa mwisho agano lake litaandikwa ndani ya watu, litaandikwa katika mioyo ya watu, na kila mmoja ataongozwa na Roho Mtakatifu, na hakuna mtu ambaye atamwambia mwingine mjue Mungu. Anasema hivyo, anasema litaandikwa katika mioyo ya watu, na hivyo ndivyo anafanya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anafunua neno katika maisha ya mwaminio ili tuweze kuwa neno la Mungu. Ndio sababu unaona Yohana pale, na ambayo tunajua alikuwa ni msimamizi ama mwakilishi wa biharusi. Tunaona Yohana pale akila kitabu, na hicho kitabu tunajua ni siri ya neno la Mungu ambayo imefunuliwa. Na ni kumaanisha kwamba yeye nabii anasema anakula kitabu kile ili aweze kuwa mmoja na neno, to become one with the word, aweze kuwa ni dhihirisho la neno hapa duniani. Kwa hivyo unaona, wakati walikuja katika Agano Jipya ilikuwa ni zaidi ya kusoma vile vibao pale vya Musa, kwa sababu kile Mungu alifanya, aliweka neno katika mioyo ya waaminio kwa njia ya Roho Mtakatifu, na wakawa wakiongozwa kutoka ndani. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, ya kwamba ingawa tunasoma Biblia na tunasoma ujumbe, lakini lazima tuende kupita pale. Lazima tuende kupita ufahamu tu wa kiakili wa neno. Si ajabu nabii anasema kuna imani mara mbili, ya kiakili na ya kiroho. Na anasema Wakristo wengi ni wale wana imani ya kiakili. Anasema lakini Mungu akishuka ashike imani hiyo ama neno hilo ambalo muaminiwa anaamini na alifunue katika moyo. Sasa imani yako inaenda kupita imani ya kiakili, inakuwa imani ya kiroho. Na ikiwa imani ya kiroho, anasema ya kwamba unajengwa kwenye mwamba. Mahali Yesu alisema ya kwamba atajenga kanisa lake juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Ni kwa sababu imani hiyo imehuishwa na Roho Mtakatifu.
Na hiyo ndio imani ambayo inashinda ulimwengu. Na Wakristo wengi wanashindwa kuishi maisha ya Ukristo kwa sababu hii. Ingawa wanajua neno, wanajua Biblia, wanajua ujumbe, lakini imani yao haijafanywa imani ya kiroho. Haijahuishwa na Roho Mtakatifu iweze kuwa mwamba wa kuwasaidia. Inasalia kuwa imani ya kiakili, intellectual faith. Ndio sababu hawapati ushindi. Na nabii akahubiri ujumbe, why some Christians can't have the victory. Kwa nini Wakristo wengine hawawezi kupata ushindi? Akahubiri mwingine kama huo akasema, why are people so tossed about? Kwa nini watu wanayumbishwa namna hii? Ni kwa sababu hawajapata nanga ya nafsi yao, na hiyo ni kusema neno liweze kufanywa hai na Roho Mtakatifu, liweze kuwa mwamba mahali ambapo malango ya kuzimu hayawezi kuwashinda. Kwa hivyo ni zaidi ya kusoma Biblia na kuifahamu, na tunafaa kuifahamu kwa kweli, na ni zaidi ya kusoma ujumbe na kufahamu, ni wakati neno linahuishwa liweze kuwa mwamba wa ufunuo. Na hapo ndipo tunakuwa nuru ya ulimwengu. Kwa sababu kuna mmoja aliuliza ndugu Branham, ni lazima niwe na ujuzi halisi wa kujazwa kwa Roho Mtakatifu? Akasema ndiyo, lazima uwe nao. Kwa sababu wakati umeamini neno lakini halijahuishwa na Roho Mtakatifu ni kama mshumaa ukiwa pale lakini haujawashwa. Kwa hivyo hauwezi kutoa mwangaza ingawa ni mshumaa. Anasema lazima uwashwe ili uweze kuleta mwangaza. Na kule kuwashwa, tukiongea kiroho, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa na mshumaa pale una neno, lakini hilo neno halijahuishwa na Roho Mtakatifu liweze kuwa nuru ya ulimwengu. Kwa sababu nuru ni neno wakati linahuishwa. Na wakati unaasha mshumaa, sasa unaweza kuweka mahali juu kwa kianga ili mshumaa ule uweze kuangazia wengine ama taa. Lakini mshumaa ukiwa mahali juu lakini haujawashwa, hauwezi kuwa na mwanga. Hauwezi kusaidia watu walio pale ambao wanahitaji mwanga. Na hapa tunaongea juu ya muaminio. Wewe ndiwe unahitaji kuhuishwa ili uweze kuonekana na watu. Watu wanaangalia, wanaona pale kuna mwanga. Vile tumesema wiki jana, wanaona tumesema wiki jana juu ya mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo. Wanaangalia pale, wanaona kuna mtu ambaye anaishi katika mwanga na yeye mwenyewe amekuwa ni ule mwanga. Kwa hivyo ni zaidi ya kujua ujumbe na kufahamu nukuu za ujumbe, ni kuhuishwa na kuweza kuwa mwanga katika majira haya. Na unajua neno la wakati uliopita Mungu hawezi kulihuisha siku ya leo. Alilihuisha wakati ambapo alikuwa amefika kiwango hicho. Ni kusema wakati Luther alikuwa hapa na ujumbe wake, alikuwa ni nuru ya ulimwengu saa hiyo, japo nuru yake ilikuwa kidogo kwa sababu alikuwa na sehemu ndogo tu ya neno. Na John Wesley na watu wake walikuwa ni nuru siku hiyo, siku yao. Na Wapentekoste walikuwa ni nuru siku hiyo wakati Mungu alileta karama za Roho Mtakatifu. Na siku ya leo ni siku tofauti. Ni siku ya utimilifu wa neno, ni siku ya punje ya ngano, ni siku ya kuwa na kimo cha Yesu Kristo, ni siku ya kuadhimishwa kwa wana wa Mungu. Ni majira tofauti, na Mungu amefunua neno la kuambatana na majira hayo, kwa sababu kila wakati Mungu anafunua neno la kuambatana na majira hayo. Ndio maana anasema Luther alikuwa ni ubua, stalk, katika mmea wa ngano, akafunua sehemu tu ya neno kuambatana na majira hayo ya ubua. Wakati alienda kwa John Wesley na akasema John Wesley ni kishada, na ni kumaanisha ule uhai sasa unaelekea ukifanana na mbegu lakini haujafanana nayo. Sasa Mungu akafunua neno zaidi kuambatana na majira hayo. Na Wapentekoste walipokuja na vipawa, vipawa hivyo ndivyo vinafanya wawe kapi. Wanachukua umbo la mbegu lakini sio mbegu kwa sababu ya vipawa. Maana mitume walikuwa na vipawa, lakini mitume haikuwa vipawa tu, walikuwa na utu wa Yesu Kristo na kisha vipawa. Na hivyo ndivyo nabii anafundisha ya kwamba usitafute vipawa. Jambo la muhimu sana ni kuzaliwa mara ya pili. Na ukizaliwa mara ya pili, kwa sababu vipawa vimelala ndani ya mwili wa Yesu Kristo, ni Mungu atajua ni vipawa vipi vitafanya kazi katika maisha yako. Sasa majira hayo ya kapi, Mungu akafungua neno kuambatana na hicho kizazi ili walete mwanga wa kile kizazi. Na siku ya leo Mungu amefunua neno lote kulingana na majira tuliyomo. Na kwa sababu ni wakati wa giza totoro, tukiongea kiroho, lazima Mungu alete utimilifu wa mwangaza. Maana mwangaza unaangaza vizuri zaidi mahali palipo na giza. Ndio maana nikakwambia wiki jana, mahali pa kuonesha nuru sio hapa kanisani.
Hapa hakuna changamoto tunapokuja hapa, kwa sababu ni waaminio mara nyingi wanakuja hapa. Changamoto ni wakati unapokwenda kule nje, pale katika ujirani, pale kazini, pale shuleni. Hapo ndipo unahitaji kuonesha mwangaza, kwa sababu pale ndipo pamejaa giza. Pamejaa giza pale, na hapo ndipo mwangaza wako unahitaji kuonekana, watu waweze kumuona Kristo akiishi katika mwili. Na kuna jambo moja muhimu sana, kwa sababu hata katika ujumbe watu wanabishana sana. Tuseme ndugu anakutana na ndugu wa kanisa lingine, ama dada anakutana na dada wa mrengo mwingine wa ujumbe, wanaweza kubishania mafundisho, doctrine. Nasikia wakiulizana, nyinyi mnahubiriwa juu ya mwana wa Adamu, ama juu ya Roho Mtakatifu, ama juu ya malaika mkuu, ama juu ya nguzo ya moto. Na wanaanza kuvutana kwa hilo jambo, na mambo hayo hayana maana hata kidogo. Hayo mambo hayana maana hata kidogo. Kupatana na watu wa makanisa ya ujumbe hapa na pale, ndipo sasa mwanze kuvutana, nani ana fundisho sahihi, nani anaonekana ana ufunuo zaidi, nani anaonekana kuwa na roho, ni akina nani wanaamini Roho Mtakatifu, akina nani wanatembelewa na nguzo ya moto. Mambo kama hayo. Mambo hayo hakuna mtu anasaidia, kwa sababu unatakiwa kuwa kile Mungu alikuwa amesema. You should be the product, not an arguer, but the product. Sio mtu wa ubishi, lakini ni kuwa matokeo ya kile Mungu alikuwa anakusudia. Na hapo ndipo nabii anasema lazima tuachilie neno liweze kuwa na hatamu ndani yetu. Na anasema hivyo katika ujumbe, Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Anasema ni kama nguvu za umeme wakati zinapitia kwenye nyaya. Ukiweka kitu pale ambacho hakifai, basi unapata short. Na short ni kusema ya kwamba nguvu ya umeme inakoma hapo, haiwezi kupita. Haiwezi kupita kwa sababu short imeingia pale. Na anasema ukiingiza kitu ambacho sio neno katika maisha yako, basi Kristo hawezi kuonekana kwa sababu kuna kizuizi. Tunahitaji kuachilia Kristo aweze kujieleza na kumwachilia Kristo aweze kuwa na hatamu na utangulizi katika maisha yetu, ili Kristo aweze kuishi maisha yake akiwa ndani yetu. Ndio maana nabii anasema, alikuwa anaongea kueleza Sabato ni nini katika nyakati za kanisa. Anasema ni pumziko, unapumzika. Na wakati anaongea juu ya pumziko, anasema hivi, anasema ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Na wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu, anasema basi unakoma kutenda. Mahali ulikuwa unaishi si wewe utaishi tena, na si wewe utatenda tena. Kutoka hapo ni Kristo ataanza kuishi na ni Kristo ataanza kutenda. Wewe unakoma kutenda ili Kristo aanze kutenda, na unakoma kuishi yale maisha yako ya kale ili Kristo aanze kuishi. Na hivyo ndivyo Paulo anasema katika Wagalatia mlango wa 2, ya kwamba ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Sikia vile Biblia inasema. Haisemi ninaishi kwa imani katika mwana wa Mungu, kana kwamba ni yeye anafanya juhudi kuamini Kristo. Anasema ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Ni tofauti sana na kusema ninaishi kwa imani katika mwana wa Mungu, kwa sababu kuishi kwa imani ya mwana wa Mungu inamaanisha ni Yesu ameweka imani yake ndani yako ili kwayo uweze kuishi maisha ya Ukristo. Na hiyo inakuja kutokana na kuzaliwa mara ya pili, kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ni imani ya mwana wa Mungu ikiwa ndani yako, ikiwezesha kuishi maisha haya bila kung'ang'ana sana kujaribu kumuonesha Mungu. Mungu anataka kila mmoja aweze kuwa matokeo. Ndio sababu nikasema wale ni watu wengi sana wanabishania muhuri wa saba kwa mfano, na Mungu hana haja na hilo jambo, kwa sababu walisema panapo majira wale ambao ni mbegu za kiroho za baba yetu, wale wana kipokezi, Mungu atalituma hili jambo, na akilituma hili jambo litatoa ile picha, litaanza kudisplay ile picha Mungu alikuwa amekusudia. Inatumwa ikiwa coded, ikiwa encrypted, ama mambo hayo ikiwa imefichwa, ili shetani asipate wazo, wala shetani hawezi kuinasa ikiwa hewani. Unaona, hili si jambo shetani anaweza kuwa na access nalo, hawezi kulipata mahali liko. Mungu analituma kwa njia ya Roho Mtakatifu, na linaingia ndani yako, linafunguka, na likifunguka linaweza kuleta maisha ya Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo Mungu alikuwa amekusudia, kwa sababu tafsiri ni wakati neno linafanywa hai ndani ya mwaminio. Hiyo ndiyo tafsiri halisi ya neno, sio maelezo ya watu, sio idea ya huyu mhubiri ama huyu ndugu ama huyu, sio mawazo ya watu. Ni wakati Mungu anatimiza Kusudi lake, na ana watu ambao watatimiza hilo kusudi, na aliwateua kabla ya misingi ya ulimwengu. Majira yakifika analiweka ndani yao, na ile picha alikuwa nayo inaweza kuonekana. Ningetaka tusome nukuu ya ujumbe hapa ili uweze kusikia. Kuna kitu ujumbe unasema. Sikia hapa. Ujumbe huu unaitwa Acha Nuru Yenu Iangaze Mbele ya Watu. Anasema hivi kuanzia aya 49. You want to be an everyday Christian, every hour Christian, every year Christian, not a quick sale, but let your light so shine. Anasema unatakiwa kuwa Mkristo kila siku, kila saa, kila mwaka. Sio Mkristo wa quick sale. Yaani unajua quick sale ni wale watu ambao wanataka kuuzia kitu haraka aende. Sasa Mkristo wa quick sale ni mtu ambaye leo ni Mkristo lakini kesho ameanguka. Huyo si Mkristo. But let your light so shine. Acha nuru yako iangaze. If you walk up to a man and ask him to receive Christ, he laughs in your face and don't he laughs in your face. Don't go off and say, well, there's nothing to it, or you'd accepted it. No, that is a hardcore sale. We are not selling hardcore. Well, sijui hardcore ilikuwa ni nini. Ilikuwa labda ni bidhaa aina fulani zamani hizo. Unamwendea mtu na wakati ambapo unamwambia juu ya Kristo anakucheka, nawe unaudhika, unasema potelea mbali. Ukristo hauko namna hiyo, kwa sababu hilo halitakiwi likubadilishe ama uweze kupata kinyongo. Unafaa uendelee kuishi maisha yako, hata kama umetukanwa na mtu ama amekukejeli ama jambo lolote, unafaa uendelee kuishi maisha yako, kwa sababu usidhani ya kwamba utakuwa Mr. Popular ukiwa mwaminio ama Miss Popular. Hutapendwa na watu ukiwa Mkristo. Wewe ni mwakilishi wa Bwana Yesu Kristo hapa duniani. Lakini ujue wakati Yesu alikuwa hapa dunia ilimchukia, na akasema kama dunia imenichukia hata na ninyi itawachukia. Na akasema yeye akiwa ni kiongozi wa ile nyumba, kama ametukanwa namna hiyo, wale ambao ni washirika wa hiyo nyumba wasidhani ya kwamba wataepuka kutukanwa pia. Haya ni mambo ambayo lazima tupatane nayo. Unaenda kushuhudia mtu neno anakutukana. Hiyo ni kawaida. Lazima tujue hayo huwa yanafanyika. Alafu anasema hivi, sikia hapa. Anasema we are not selling the gospel, we are selling the gospel. Anasema ni kama sisi ni salesmen, tunauza injili, lakini si kuuza tupatiwe pesa, ni kumwakilisha Bwana Yesu Kristo, ni kumtangaza Bwana Yesu Kristo. We are selling the gospel, the power of the living God. Na anasema ya kwamba ni nguvu za Mungu aliye hai. Christ the same yesterday, today and forever. Yesu Kristo jana, leo na hata milele. If the world hates you, they hated Christ before they hated you. Ikiwa dunia itakuchukia, walitangulia kumchukia Kristo. Kwa hivyo hilo ni jambo tunatarajia. For the same cause drove him to the cross. Na kwa ajili hiyo wakampeleka msalabani. Na sisi hivi karibuni tunapelekwa kwenye squeeze, mahali unawekwa nje. Najua msalaba ulikuwa nje ya malango ya Jerusalem. Hakuna mtu alikuwa anataka mambo yake, amewekwa nje ya malango ya Jerusalem. Na sisi tunawekwa katika nje ya mfumo wote wa kijamii, kwa sababu ni roho ile ile, nasi ni watu aina ile ile kama Bwana Yesu Kristo. But we are his representatives. Sisi ni wawakilishi wake. We are his billboards. Sisi ni vibao vya matangazo. We advertise him. Na tunamtangaza Kristo kwa maisha yetu. Si mnajua advertising board? Naenda mahali unaona board imeandikwa pale, labda ni Coca-Cola, pale wanatangaza na uzuri wake na mambo kama hayo, wanaandika mambo kama hayo. Sasa na sisi ni vibao vya matangazo. Wewe ni ubao wa matangazo na unamuonesha Kristo katika maisha yako. You are representing Jesus Christ in your life. Unamuonesha Kristo katika maisha yako. Alafu anasema hivi, you don't have to have a lot of fancy stuff. Si lazima uwe na mambo mengi ya bandia. Najua mambo fake. Hatutakiwi kuwa na mambo fake. A lot of doctor, PhD, LLD, yani umesoma sana.
Ni kama mimi nikienda kusoma article alafu nione imeandikwa pale, hapa ninaongea juu ya mambo ya kiroho, sio mambo ya kawaida ya tuseme teknolojia na engineering, sio hayo, lakini tuseme ni mambo ya kiroho. Na mtu ameandika article nione Dr. So and so Northwest Bible College, hiyo article ninachoka mara moja, kwa sababu ninajua imeandikwa na mtu ambaye ametafsiriwa neno na Lucifer. Nabii anasema yule ambaye anatafsiri neno katika chuo cha Biblia ni yule ambaye alimtafsiria Hawa vibaya katika shamba la Eden. Naona mtu anaitwa QSDLLD. Mambo hayo hayana maana. Na hatuamini theolojia, tunaamini neno lifunuliwe na Roho Mtakatifu, sio mambo ya theolojia. Theolojia sio ya Mungu, ni shetani anabuni mambo yake. Shida ni kwamba theolojia pia imeingia katika ujumbe. Imeingia kwa njia gani? Kwa sababu watu wameweka mawazo yao katika ujumbe. Badala ya kuachilia ujumbe ukae katika usafi wake, wameweka mawazo ndani ya ujumbe. Unasikia tafsiri ya fulani, tafsiri ya fulani, tafsiri ya fulani, ni theolojia ya watu katika ujumbe. Na Mungu hataki theolojia. Uzuri ni kwamba katika mwaminio halisi theolojia haiwezi kupatikana, kwa sababu yeye ni kuzaliwa, anazaliwa mara ya pili, anakuwa kiumbe kipya, na hilo neno watu wanabishania, yeye anafanyika jambo hilo. Yeye anafanyika kile watu wengine wanabishania kwa mdomo, anafanyika jambo hilo. Anasema the grace, mtu anajiita Dr. PhD LLD, the great sanctified church of so and so, founded way back in so and so, we have so and so. Yaani madhehebu, si unajua wanajivunia hayo mambo. Kanisa kubwa sana, tulianzia wakati fulani, meya anakuja hapa, governor huwa anahudhuria hili kanisa. Hayo ndio wanajivunia na hakuna Mungu ndani yake. Ni taratibu tu za wanadamu na hakuna mtu aliye na connection pale na Mungu. Ndio sababu nasikia nabii akisema maneno mengine ni magumu yakisemwa katika ujumbe. Anasema madhehebu ni mochari, na yule mhubiri pale wa madhehebu ni mochari attendant, ni mfanyakazi katika mochari, na anakuja na ile fluid ya kudunga maiti. Mnajua kuna ile fluid ina katika maiti watu wanapokufa. Anakuja na kanuni za imani anaweka ndani ya watu ili wasalie wakiwa wafu. Na si mimi ninasema hivyo, ni nabii anasema. Anasema ni mochari, ni chumba cha wafu, na yule mhubiri akiwa pale ni mfanyakazi katika chumba cha wafu. It is too harsh but the truth. Ni ukweli. Na kama kuna mtoto wa Mungu ambaye yuko miongoni mwa wale watu, anatakiwa kutoka. Ndio sababu wa Efeso 5 na mstari wa 14 inasema, tokeni wewe unayesinzia ulio miongoni mwa wafu, toka na Kristo atakuangazia. Inamaanisha ni mtoto wa Mungu lakini yuko miongoni mwa watu wale. Yesu Kristo anasema toka miongoni mwao na Yesu atakuangazia. Na si kwamba tunadharau ama kuchukia watu walio katika madhehebu, lakini ni kwamba tunasema madhehebu siyo ya Mungu, ule utaratibu ni wa kishetani, japo hatuna vita na mtu binafsi aliyenaswa pale. Sisi tunapigana na ule utaratibu, lakini sio mtu binafsi. Alafu anasema hivi, anaongea juu ya njia ya kumwakilisha Kristo, kwa sababu tunasema juu ya nuru siku ya leo. Anasema just make them hungry, fanya tu watu wawe na njaa. Amen. A simple clean billboard with Christ wrote across your life. Kibao tu ama ubao tu rahisi wa matangazo, Kristo akiwa ameandikwa katika maisha yako. Ni kusema umehuishwa kwa Roho Mtakatifu, kwa hiyo Kristo anaonekana. That men will see your good works and glorify the Father which is in heaven. Ili watu waone matendo yenu mazuri na wamtukuze Baba aliye mbinguni. Don't be smarted up with the trash of the world. Usichafuliwe, usikubali kuchafuliwa na uchafu ulio katika ulimwengu. Don't try to advertise yourself like somebody say, well, I belong to so and so, this big church is the biggest church in the city. Usijaribu kujilinganisha na watu wengine ambao wako katika madhehebu yao, ya kwamba unawaangalia jinsi wanavyofanya mambo, wanavyojiendesha, na utamani kuwa kama hao. Hiyo ni kuchafua experience yako ya kiroho. Na unajua waaminio kwa sababu ya internet wana access ya kuona mambo mengi sana. Shida ni kwamba sio wengi wanatumia kichungi cha mtu mwenye busara, kwa sababu watu wanafungua mtandao na wanaweza kuona kila kitu. Ndugu, mimi nashindwa wakati unafungua mtandao ili usikize TD Jakes kwa mfano, ama usikize Joyce Meyer, si unajua wale ni watoto wa yule mnyama, Na wewe unasema ya kwamba nimesikiza huyu mhubiri na nimevuviwa. Umevuviwaje na mambo ambayo yanaletwa na watoto wa yule mnyama? Hiyo ni kujichafua na ni uzinzi wa kiroho. Na unajua hakuna mzinzi ataingia katika ufalme. Nabii anasema roho ambayo inaongoza watu kufanya uzinzi katika mwili ni hiyo huwa inasonga inaingia katika maeneo ya kiroho, inatengeneza madhehebu. Hakuna tofauti. Wale wanawake wako Koinange Street na madhehebu hakuna tofauti. Ni hiyo roho imesonga kutoka eneo la mwili imeingia eneo la kidini na inatengeneza madhehebu, kwa sababu dhehebu ni kahaba wa kiroho. Sasa hapo tuangalie sana, na hiyo ni kuchafua ujuzi wako wa Ukristo wakati unaenda kula kila kitu. Sio lazima ule kila kitu ati kwa sababu umefungua hapo Google imependekeza hilo ama Facebook ama jambo lingine. Tunafaa tuangalie sana. Naona. Na ukipokea kitu ambacho sio neno katika maisha yako kitaanza kukusumbua. Unajua ni kitu unaweka katika system ndani kule, ni kama uweke virus katika kompyuta, inaharibu faili zako na kila kitu. Na ukiweka kitu ambacho si neno ndani yako kitaanza kukusumbua kutoka ndani. Imani yako italemazwa na utakuwa na shida nyingi sana. Utakuwa na mood swings na mambo mengine ambao hutakiwi kuwa nayo, kwa sababu kuna kitu uliweka katika maisha yako kinyume na neno. Na hiyo hata inafungulia shetani mlango aanze kukutembelea, kwa sababu kuna jambo lake ambalo liko ndani yako na anakuja kulidai. Na hilo jambo ni kanuni ya imani umeingiza katika maisha yako. Sasa shetani anaweza kutembea wakati wowote, kwa sababu kuna mali yake ambayo wewe mwenyewe umeingiza katika maisha yako. Tunafaa kujitenganisha kikamilifu na ulimwengu na tuachilie hii nuru ya Kristo iweze kujieleza. Na wakati tunaongea juu ya siri za Mungu, isiwe tu ni kuongea juu ya siri za Mungu, lakini iwe ni kwamba siri hizo zinahuishwa na Roho Mtakatifu. Na zikihuishwa na Roho Mtakatifu, tunaona ndugu wa kweli, dada wa kweli. Ikiwa ni mke ambaye ameolewa, tunaona dada ambaye anaweza kunyenyekea mumewe, yuko na heshima, kinyume na wale wanawake wa ulimwengu kwa sababu wameshindwa kufanya hivyo. Tunaona dada ambaye ni mzazi halisi kwa watoto wake, ni kama mamake John Wesley, anawaongoza kwa njia za Mungu na mambo kama hayo, na kuomba nao na kuwafundisha njia za Mungu, njia za ujumbe. Tunaona jambo hilo. Tunaona kama ni mhudumu, tunaona mhudumu halisi ambaye anadhihirisha Kristo. Na kama ni shemasi, tunaona shemasi ambaye ni dhihirisho la Bwana Yesu Kristo. Na ukiwa katika mazingira yoyote, tunaona Kristo akidhihirishwa pale. Kama vile niliwaambia wiki jana, yule kijana ambaye alikuwa anatukanwa na watu kazini, lakini yeye hakuwa anawachukia na hakuwa anasema jambo lolote, mpaka wengine wakahukumika wakasema, ningetaka Mungu kama huyu. Wakaenda wakaokoka katika kanisa, si kwa sababu wamesikia mahubiri, lakini ni kwa sababu moyo yao imeshawishiwa sana na maisha ya yule kijana Mkristo ambaye amemuudhi kwa kila njia, lakini hakutukanana na hakugeuka katika attitude yake. Sasa wameona jambo halisi, wameona neno ndani ya mwili wa mtu, wameona Kristo ndani ya mwili. Sasa siri za Mungu kwa kweli zikihuishwa, kuna sheria ndani ya siri za Mungu ya kukufanya uwe Mkristo mkamilifu. Zikihuishwa ndani yako, kile tutaanza kuona ni mwana na binti wa Mungu aliye mkamilifu. Sura hiyo itaanza kutokea. Wakati Elisha alienda ng'ambo ile na akaambiwa na Eliya, sasa omba kile unataka, mimi ninaondoka. Akasema nataka hiyo roho maradufu. Eliya akamwambia jambo hilo ni gumu, lakini ikiwa utaona nikienda basi utajitwalia, la sivyo hutajitwalia. Basi akakaza macho akaona Eliya ametwaliwa na farasi za moto. Na wakati anarudi pale akiwa na lile vazi, akayapiga yale maji akasema, wapi wapi nguvu za Mungu wa Eliya? Na ile nguvu ikashuka juu yake. Na iliposhuka juu yake akafanya vile mwenzake alikuwa amefanya, mtangulizi wake. Eliya alikuwa amefungua mto Yordani kwa nguvu za Mungu, na mto ukarudi hali yake ya kawaida. Sasa wakati Elisha anarudi hapa, alihitaji kuvuka, akafanya vile Eliya alikuwa amefanya. Maandiko yanasema hivi, mwanafunzi akifundishwa anakuwa kama mwalimu wake. Na huyo amefundishwa neno, na baada ya kufundishwa neno akapata huyo roho. Vile Yesu alifundisha watoto wanafunzi wake, na baada ya kuwafundisha hatimaye akawajaza kwa roho yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo. Wakaanza kuishi maisha yake na kufanya kazi za Bwana Yesu Kristo.
Elisha akavuka akarudi ng'ambo hii nyingine. Na wakati anarudi ng'ambo hii nyingine, wana wa manabii walikuwa mbali kidogo, wakaangalia yale mambo anafanya na vile anafungua Yordani, wakaanza kusema wao wenyewe, roho ya Eliya yuko juu ya Elisha. Kuna kitu ambacho kinaonekana katika maisha yake. Roho ya Eliya yuko juu ya Elisha. Na siku nyingine yule mama Mshunemi, na nabii anasema alikuwa ni mwanamke wa mataifa, kazoea kuona huyu mtu akipita hapa na anaona kuna mwanga juu ya maisha ya huyu mtu. Kaambia mumewe, this is a holy man of God. Huyu ni mtu mwenye haki wa Mungu, na badala ya awe akichoka sana wakati anatembea, tumtengenezee chumba na tuweke yale mambo yanahitajika mle ndani. Na Eliya hakuwa amemwambia huyu mama chochote, Elisha hakuwa amemwambia chochote, lakini ni kwa sababu nuru ilikuwa inajieleza ikiwa katika maisha yake. Na hivyo ndivyo ilivyo na sisi, tunatakiwa tuhuishwe na tujiachilie Kristo, nuru yake iweze kujieleza ikiwa ndani ya maisha yetu, ili watu waweze kuona mwangaza na watu wasiwe na udhuru ya kwamba hatukuona jambo hili katika ulimwengu. Nabii anasema mahali unaishi ndugu, hata kama hutasema mambo mengi na watu, lakini unaishi yale maisha, watu watahukumiwa kwa ajili ya maisha yako. Siku ya mwisho Mungu atawauliza, uliona huyu mtu? Si ulikuwa unaona mahali anaishi? Na uliona yale maisha alikuwa anaishi ya kipekee? Ndio, niliona. Ingawa hakukuambia neno lolote, mbona hukumwendea umuulize siri ya maisha haya ni nini? Mbona hukutamani kuwa na maisha kama haya na umuulize siri yake ni nini ili kusudi uweze kuwa na maisha kama haya? Na nabii anasema kwa msingi wa maisha aliyoishi mwaminio, huyo mtu atatupwa katika ziwa la moto, kwa sababu aliona mwanga, aliona neno likiwa limefanywa hai, na asitake kuwa kama neno hilo. Atahesabiwa kama Kaini ambaye aliambiwa ukifanya vizuri hata na wewe utapokelewa. Ni kusema sadaka kama ile ndugu yake atoe sadaka kama hiyo na akakataa. Na Kain akawekwa alama na akatenganishwa na uwepo wa Mungu. Na tunajua siku ya leo yuko kuzimu. Na kila mtu ambaye hakwenda kumuuliza mwaminio, unawezaje kuishi haya maisha ya kipekee namna hii? Kama hakwenda kumuuliza na mtu ambaye walikuwa katika mazingira yale yale, basi atahukumiwa kwa msingi wa maisha ya huyo mwaminio ambao walikuwa wanajuana. Association is very dangerous. Association is very dangerous kama hutachukua hatua ili uweze kuingia katika jambo kama hilo la mwenzako. Just mere association, kule kushirikiana na mwaminio halisi, na usitake kujua ni nini kinamuendesha, hiyo itakuangamiza. Association is dangerous, kwa sababu unatakiwa utake kujua huyu mtu anaishi haya maisha kwa namna gani. Na kama hutaki kujua lakini yeye amekuwa ni rafiki na mnaambatana, utahukumiwa kwa ajili ya jambo hilo. Sio association. Lazima tutake kujua huyu mtu anaishi haya maisha kwa njia gani. Ni mahali kuna nuru siku ya leo, na hiyo ndiyo nuru ya ulimwengu. Ningetaka tuombe. Asante Baba kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ujumbe ambao unaleta mwanga katika maisha yetu na kuongoza hatua zetu Bwana. Tunatembea kwa imani siku baada ya siku tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akifanya neno dhahiri zaidi, vile Biblia inasema katika Mithali ya kwamba nuru hii inazidi kung'aa na kung'aa mpaka ile siku kamilifu. Ni kusema mpaka miili yetu iweze kugeuzwa Bwana. Nasi tunafanyika mwanga siku ya leo na tunamwangaza Kristo katika majira haya. Tusaidie tusiwe na chochote, tusiwe na kanuni ya imani, wazo potovu ama kingine ambacho kinaweza kuzuia huu mwanga kuweza kuonekana Bwana. Uzima wa Kristo kuweza kujieleza kwa uhuru wote. Tusaidie na utusamehe na utuoshe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, ninaomba Bwana, kwa sababu unaona upungufu na udhaifu, uweze kunyosha mkono kutusaidia tuweze kushinda mambo hayo, yaweze kuwa chini ya miguu yetu. Kila mmoja umrehemu na umsaidie, tufanane na Mwana Yesu Kristo, kwa sababu hilo ndilo kusudi lako. Asante Baba, tukirimie hayo mahitaji ya kiroho, kila mmoja wetu ana yake, basi uweze kumkirimia. Na hayo mahitaji ya mwilini, wale ambao ni wagonjwa, ninaomba hivi sasa uguze miili yao na uondoe maradhi yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo mchafu ninamkemea kwa jina la Yesu Kristo aweze kutoka miongoni mwetu.
Na kila mtoto wa Mungu awe huru, asiwe na nira nyingine isipokuwa nira ya Bwana Yesu Kristo, na ambayo maandiko yanasema ya kwamba ni nyepesi. Hebu sifa na utukufu zikurejee wewe, maana ni wewe unastahili peke yako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.